Viongozi wetu, ukiangalia mwekezaji wetu, hata ukiangalia kina Try Again na wenzake wote wanatimiza wajibu wao. Ukiangalia CEO wetu Malika Juna anatimiza wajibu wake kuzidi kuibrand Simba Sports. Nachotaka kuambia tu wana Simba wenzangu, nimefuatilia mechi hizi mbili za karibuni, unaangalia kuna baadhi tu wachezaji wanaojituma, wengine hawajitumi. Mpira sasa hivi umebadilika sana, umebadilika mno, umebadilika sana. Mpira uko na spidi kubwa, watu wanagongana, watu wanapambana. Kwa hiyo wachezaji wangu kwa kifupi mimi wameniangusha. Wameniangusha kwa kweli. Huwa anashangaa napoona mtu anamlaumu kiongozi. Sasa unapomlaumu kiongozi, kiongozi kamaliza majukumu yake yote. Sasa walitaka fullback namba 5 pale aende akacheze Mangungu, au walitaka Try Again akakae goalkeeper, au walitaka Kajuna pale akacheze Dimbarakati kiungo mkabaji. Majukumu yote tumewachia wachezaji wetu. Ifike pahala wachezaji at least watuonee huruma. Tumecheza na mtani sisi wote tumeona kipindi cha kwanza mpaka kinaisha, wachezaji wanarudi zao vyumbani, sisi tukawa tunashangilia muda wote tukijua kipindi cha pili mpira utabadilika. Matokeo yake kipindi cha pili kimerudi, wachezaji asilimia kubwa walikuwa wanakabia macho, hawajajituma ile kisasa inavyotakiwa, mpaka mpira unaenda ukingoni unaisha, mchezaji anapiga picha. Wewe ushapigwa goli 5 kwa unapiga picha. Yaani wamenitoa katika morali yangu ya kuona kwamba vipi. Nachotaka tu kuambia tu mimi viongozi wangu, hawa wachezaji wasiwalee. Kama mchezaji anakwenda tofauti na timu yetu na brand yetu ya Simba Sports, wamfatue tu. Wachezaji wako wengi wanaitamani Simba Sports, wakae waelewe Simba ni kubwa sana, kubwa mno. Tunawaamini, tumewaamini, ndio maana tumewapa kula zetu, wako madarakani na tunawaamini. Kwa hiyo kwa kupitia mwekezaji wetu haya yote ameona. Mimi sana sana target yangu kubwa sana, wachezaji wapambane, wachezaji wajitume. Simba Sports, nachoambia tu wapenzi na wanachama Simba Sports, mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili sana, lakini unaangalia ukatili umetokana wapi? Benchi letu la ufundi, haifiki wakati sasa hivi sisi kuanza kudiscuss huko kocha yule kaondolewa kwa style gani. Viongozi wetu ndio wanajua ametoka kwa style gani, watakayemleta wanajua atakuja kwa style gani. Sisi target yetu ni kuendelea kuisupport timu yetu ya Simba Sports. Hawa wachezaji wanakuja, wanatoka, wanakuja, wanatoka, lakini